Nashukuru, alhamdulillah, endelea vizuri.
Mambo yameendaje katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta?
Kama ilivyotokea, tumekuwa na mechi nzuri, imeisha, Yanga amepata matokeo, anaenda kucheza fainali na Azam. Kwetu sisi ni kitu kikubwa. Kwetu sisi ni kitu kikubwa. Mechi imeanza vizuri, imeisha vizuri. Na uzuri mechi imekwisha, wachezaji, waamuzi wanapeana mikono. Kwa hiyo inaashiria kwamba sheria 17 zilizingatiwa, mechi imekuwa na fair play. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaanza maandalizi kwa ajili ya fainali tarehe 2.
Kuelekea katika maandalizi ya fainali tarehe 2, pengine maandalizi yenu kama bodi ya ligi yamekaaje?
Actually hii mechi inasimamiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kupitia kamati ile ya mashindano ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, lakini tumekuwa na ushirikiano na ndio maana unaweza ukaona leo nipo hapa. Maandalizi yetu kama ambavyo siku zote tumekuwa na maandalizi. Fainali ya CRDB Bank Federation Cup ni fainali kubwa, ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, safari moja inaanzisha nyingine. Kesho tunarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo tukiwa tunaamini kwamba tunakwenda kwenye fainali ya CRDB Bank Federation Cup, fainali iliyotukuka, fainali ambayo siku zote lazima iwe na viwango vile ambavyo Watanzania, watazamaji ambavyo wanatamani iweze kuwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo kubwa. Kwa hiyo tutajiandaa kwa ukubwa wa fainali kama ambavyo inavyojieleza.
Ikiwa CRDB Federation Cup ni mashindano mapya, tutegemee pengine kuona mabadiliko gani tofauti na misimu mingine ya nyuma?
Hapana, sio shindano jipya, ila tumeweza kupata title sponsor kwa maana ya mdhamini mwenye jina la shindano. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuweza kuona namna gani ambavyo ni namna gani ambavyo matarajio ya mdhamini tunaweza tukayafikia. Ndio kazi yetu kubwa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mdhamini wetu, kwa kushirikiana na vilabu ambavyo vimeweza kufanya vizuri na kufika fainali, kwa kushirikiana na wadau wa mpira wakiwemo nyinyi waandishi na vyombo vyenu hivyo vya habari, tutahakikisha kwamba tunakuwa na tukio kubwa kuliko tukio lililotangulia ambayo fainali ilifanyika pale Tanga. Kwa hiyo ni imani yetu tutakuwa na tukio kubwa, tukio zuri, lakini pia tutahakikisha sheria 17 zinasimamiwa ili atakayeweza kuwa na uwezo wa dakika 90 aweze kupata matokeo.
Nikushukuru sana, tukutane Manyara.
Asante sana. Shukrani, asante, shukrani.